Balozi wa Japani nchini Tanzania Yasushi Misawa amekabidhi tuzo ya heshima kwa Dudley Mawala ili kutambua mchango wake katika mchezo wa judo. Katika hotuba yake, Balozi Yasushi amesema Japani itaendeleza uhusiano wake na Tanzania hasa katika kukuza mchezo wa judo na kuhakikisha unafahamika zaidi na hatimaye kupata washindani wa kimataifa.
Ninatumai kuona maendeleo mengi zaidi ya martial arts ya Kijapani nchini Tanzania. Judo na karate zote ni martial arts ya Kijapani ambayo inaitwa Budo kwa lugha ya Kijapani. Maana ya asili ya Budo ilikuwa njia ya samurai. Katika nafasi ya kuanza Budo haikuwa mashindano ya kushinda au kushindwa, lakini njia ya kufundisha mwili na akili. Mchango wa Bwana Mawala ni kukuza utamaduni wa Kijapani, hasa judo na karate katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Mawala alikutana kwa mara ya kwanza na martial arts katika miaka ya 1970 alipokuwa bado kijana. Mwisho kabisa, ningependa kutoa tena pongezi za dhati kwa Bwana Mawala kwa mara nyingine tena. Hongera sana na asante kwa kunisikiliza.
Naye kwa upande Dudley Mawala ambaye ni mwalimu wa judo kwa miaka mingi huku akiwa na uzoefu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa katika mchezo wa judo, bado anaona umuhimu wa mchezo huo ambao unafundisha nidhamu na uvumilivu.
Mimi ndio mtunikiwa wa hii tunzo ya waziri wa mambo ya nje Japan, kwani sikutegemea jambo kama hili. Nimefurahi sana na nashukuru sana ubalozi wa Japani kwa kunitunikia tunzo hii kubwa. Judo si mchezo kucheza cheza, ni mchezo wa adabu kubwa, ni mchezo wa mpangilio, ni mchezo ambao ili mtu aweze kuendelea lazima awe mwenyewe ana mpangilio ndani yake, ni mtu ambaye mwenye tuseme discipline kubwa sana. Kwa hiyo ndio unachofundisha kikubwa, ile kuangushana na nini, ile ni njia moja hapa kupita. Kwa maisha uweze kupita maisha laini, lazima upite maisha kidogo magumu. Lakini ile inafundisha zaidi kuwa mtu, kuwa mvumilivu, kujua kwamba hata ukianguka kuna nafasi ya pili, utasimama, utaendelea kupambana. Kwa sababu sasa hivi kwenye vyuo vyetu vya polisi na magereza wametusaidia sana kuendeleza. Ile nia yetu kubwa ilikuwa, ama nia yangu kubwa wakati nimekuwa nafundisha, ilikuwa ni kufundisha watoto wadogo ili wakue na hiyo adabu ya Kijapani, hiyo utaratibu wa Kijapani wa maisha wenye mkazano, kufanya kazi kwa bidii, kujituma na nini. Kidogo hapo katikati tumetereka kwenye watoto. Sasa hivi sijui shule yote inayofundisha watoto wadogo.
Zaidi Hamisi ni rais wa chama cha mchezo wa judo nchini Tanzania, JATA.
Kifanya. Mimi binafsi natambua kwa sababu ni moja ya watu ambao wamewalea. Mimi ni zao lake, nimefundishwa na yeye, na katika level yangu wakati yeye ni president nimefanya Mtanzania pekee ambao kafanya mambo makubwa kwenye judo. Kwa hiyo tuna appreciate kwa kweli nchi ya Japan kutambua mchango wake, ni kitu kikubwa sana sana.
Tuzo hii ya heshima imetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Japani ili kutambua mchango kwa watu wanaokuza mchezo wa judo. Ibrahimu Mgaza, Mlimani TV, elimu kwanza.